Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo ilivyo kazi yangu ni kukuletea kila update ya sport ambayo inatufikia kupitia Global TV. Wakati leo Agosti 9, klabu ya soka ya Yanga ikiwa imemtambulisha nyota mpya Khalid Aucho nchini Uganda, nyota ambaye alishuka Tanzania usiku wa kuamkia leo kisha akamalizana na timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi kwa kusaini kandarasi ya miaka 2 kwa ajili ya kuitumikia timu ya wananchi ambayo inashiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Wakati kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa akizungumzia kuhusiana na utambulisho wa Khalid Aucho, lakini pia hakuacha kuzungumzia swala la kuachana na makipa wao wawili, namzungumzia Faroukh Shikalo na Metacha Mnata. Wameachana na golikipa Mkenya Faroukh Shikalo baada ya mkataba wake kumalizika, kwa mujibu wa kaimu katibu mkuu Haji Mfikirwa. Amesema kuwa wamezingatia mapendekezo ya mwalimu. Lakini kwa upande wa Metacha Mnata, rasmi mabingwa hao wa kihistoria wametangaza kuachana na golikipa namba 1 Metacha Boniface Mnata ambaye alikabidhiwa barua yake ya kuwa huru leo mchana baada ya kumaliza mkataba na klabu hiyo. Alijiunga na Yanga mwaka 2019 akitokea Mbao FC. Lakini tukumbuke Metacha ndani ya ligi kuu bara amecheza jumla ya mechi 23, amefungwa katika mechi 10, clean sheet 13, mabao aliyofungwa ni 13, ametumia dakika 2070. Kwa upande wa Faroukh Shikalo, yeye amecheza mechi 10, clean sheet 4, amefungwa mechi 6. Golikipa ambaye amebaki kwa sasa hivi ni golikipa namba 3 Ramadhan Kabwili, lakini pia jana kupitia ukurasa wao wa Instagram walimtambulisha golikipa mpya, na mzungumzia Djigui Diarra, Diarra Djigui. Kwa update mbalimbali za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.